Zaidi ya wapangaji 1000 wamekosa makazi baada ya kuondolewa katika nyumba za mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA kutokana na kushindwa kulipa kodi ya pango ya zaidi ya shilingi milioni 400. Wapangaji hao walikuwa wakiishi katika nyumba 129 kati ya nyumba 174 za mamlaka hiyo zilizopo katika eneo la Magorofani mjini Dodoma. Mwanahabari wetu Shabani Kwaka na taarifa kamili.
Zoezi la kuwaondoa wapangaji ambao ni wadaiwa sugu wa kodi wa nyumba za mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA mjini Dodoma limesababisha wengi wa wakazi kubaki wamezagaa katika viwanja na maeneo ya nyumba hizo na wasijue cha kufanya, huku wengine wakipakia vyombo katika magari ya mizigo tayari kwenda kuanza makazi mapya. Baadhi ya waathirika wa zoezi hilo wakapaza sauti zao kutafuta huruma japo kiduchu tu kutoka kwa wamiliki wa nyumba hizo.
Kweli nimeathirika sababu sina sehemu ya kukaa, mamangu ni mlemavu. Sijui nakaa wapi sasa hivi ninavyoongea, sijui nampeleka wapi mamangu, natoa mizigo hapo, sijui tunaenda kukaa hapa chini ya mti, hatujui, hatujapata nyumba. Tunaomba tusaidiwe jamani.
Sisi tunalipa kodi, isipokuwa tunapolipa kodi, yani atuambie umelipa mwezi gani, unalipa tumelipa 300,000 basi ujulikane umelipa sijui mwezi huu mwezi huu. Ndio maana deni linakuwa halipungui, ndio maana wametuchomekea sisi kuwa tuna deni kubwa, lakini sio hivyo.
Sasa hiyo notice inahusu waliolipa na wasiolipa, wote tuondoke.
Wapangaji wengine wakalihusisha zoezi hilo na vuguvugu la serikali kuhamia Dodoma.
Na risiti zote tunazo. Sasa hatuelewi hivi tunahamishwa kwa sababu ya makao makuu kuhamishiwa Dodoma au tunahamishwa kwa sababu ya kutokulipa kodi? Nakubali kutokulipa kodi ni kosa, lakini tatizo ni kwamba mpe mtu taarifa.
Kaimu katibu wa CDA Saidi Kasumbile na mkurugenzi wa kampuni ya Mvina iliyopewa dhamana ya kuwaondoa wapangaji hao Ibrahim Kivike wakatoa maelezo ya kina kuhusu utaratibu wa kuondoa wadaiwa sugu hao.
Sababu kubwa ya kuwaondoa ni kwamba kuna baadhi tunasema ni wadaiwa sugu. Kama unajua ni wapangaji wanatakiwa walipe kodi, lakini wengi wao hawalipi kodi. Lakini sababu nyingine kuna watu wengine walikuwa ni wapangaji lakini nao wame sublet, wamewapangisha watu wengine bila kufuata zile taratibu. Ni nyumba ambazo zimechakaa. Kwa hiyo zinatakiwa zifanyiwe ukarabati nyumba zote, units zote 174.
CDA washatoa notisi zao na mimi nikawaongezea notisi za siku 7 kwa maana ya muda wa neema watoke wenyewe. Lakini siku 7 zimeisha wakawa bado hawajatoka. Kwa hiyo tukabidi tutumie nguvu kuja kuwatoa. Lakini baada ya siku kuonesha uimara naona wanatoka wenyewe sasa.
Lakini je, swala la kuwatimua wapangaji katika nyumba za mamlaka limefuata taratibu na kuzingatia haki? Diwani wa kata ya Kikuyu Kusini Anselin Kutika, ambaye naye amekumbwa na kadhia hiyo, anafafanua zaidi.
Kufuatana na utaratibu waliofanya, haki imetendeka, sababu ni sisi ndio tulioomba nyumba hizi zitengenezwe. Sasa swala kwamba zitengenezwe katika mpangilio gani, kwamba wapangaji wakiwa ndani au wakiwa wako nje nje, hii ilikuwa ni swala lingine.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC,